Naam, swali la pili linasema assalamu alaikum, nilikuwa nauliza kuhusu huyu mtoto wa nje ya ndoa. Tumeambiwa ikiwa ni mwanamke ni wajibu kumweleza mume mtarajiwa kuwa yeye ni mtoto wa nje ya ndoa. Je, ikiwa ni mwanamme na yeye atalazimika kusema kule anakokwenda kuposa kuwa ni mtoto wa nje ya ndoa? Taban wote wanalazimika, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba ni haki mushtaraka hii kwa watu wote, yani ni haki ambayo kwamba ni sawa tu mwanamke na mwanamume wote, yani wana haki sawa. Mwanamume ana haki ya kujua mwanamke kuhusu mwanamke kila kitu chake, jina lake kamili, nasaba yake, na kila kitu anachokitaka mwenyewe, kabila yake, kila kitu. Kwa hivyo hafichwi, habadilishwi kabila wala jina la baba wala yote. Na mwanamke vile vile ana haki hiyo, na watu upande wanawake na haki hiyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo na taban mwanamume atajulikana tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba utaenda kumposa mwanawe akakupa tu. Lazima kwanza akujue wewe ni nani, unatoka wapi, wazee wako nani, ami zako nani, kama wapo ami, yani ukoo wako nani, kama nchi ambazo kwamba zinatumia kabila, kabila yako nani. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa hivyo hutakiwi kuficha baada ya kuulizwa yote hayo, ukaficha kwamba wewe ukatajia jina la baba mwingine au kabila nyingine, lazima ujulikane kila kitu. Kwa hivyo mwanamke na mwanamume wote ni sawa sawa. Wallahu tabaraka wataala a'lam muhkam.